Waimbaji, Bwana wabariki sana. Sasa tunaingia kwenye ibada na wenzetu naamini tayari wameungana nasi. Ni wakati wa kula neno. Haleluya. Haleluya. Usikose programu maalum ya mchana ambayo tutaifanya hapa pia kabla ya kuondoka hapa. Nafikiri kwenye saa 8 saa 9 tutaambiwa vizuri, lakini usikose kwa sababu tutakuwa na maombi maalum pia ya kujiweka wakfu. Lakini pia kutakuwa na programu ya uimbaji ambayo itaenda mpaka huko jioni kabisa kabisa. Ili sasa tuwaachie wajiachie. Tuwaachie ndio itakayofuata. Lakini katika yale maombi ya jioni, ya mchana samahani, tutakuwa tunateketeza vitu ambavyo watu wamesarenda. Vitu vikubwa. Bwana ameendelea kufungua watu wake na mateka wanarudi nyumbani. Na sera ni ile ile. Sisi hatuko hapa kutangaza watu, tuko hapa kumtangaza Yesu. Hiyo ndio kazi kubwa. Kwa hiyo kuna wengine vikianza kuchomwa hivi cha nani? Nani aliyeleta? Mlimuona? Wewe cha kwako mbona umeacha nyumbani? Vyote tutaviteketeza hapa. Lakini pia kuna sadaka ya mbuzi iko mahala fulani. Kwa hiyo yule ambaye atahitaji kununua mbuzi wa sadaka yupo kwa mchungaji hapa. Mbuzi wa Bwana naye ana baraka zake. Kwa hiyo usije ukakosa kununua hiyo. Leo tunaangalia kusudi la Mungu wakati wa shida au wakati wa changamoto, wakati wa matatizo. Yako makusudi mengi, lakini leo tutaangalia moja muhimu sana. Niseme hivi, kila mtu aliyezaliwa na mwanamke wakati wa changamoto zikiwa ngumu anajiuliza maswali mengi. Kweli si kweli? Na wakati fulani unaweza ukahisi kama vile Mungu amekuacha. Na najaribu kupiga picha Ayubu kabla hajafunuliwa nini kinaendelea, alikuwa kwenye hali gani? Napiga picha mke wake anavyokamua majipu ya huyu bwana yakiwa yanatoa usaha, huwezi kuelewa mpaka ya kukute. Hizi story zisome tu, lakini zikikukuta ndipo utaelewa. Napiga picha huyu mama anauguza mpaka amechoka. Utajisikiaje wewe mwanaume uliyeko hapa au wewe mama uliyeko hapa? Unaugua, umechoka kabisa, na anakuhudumia mumeo au mkeo, alafu anakuja anakunongoneza, anakuambia si uache dozi ufe. Utajisikiaje? Mke wa Ayubu anamnongoneza, anamwambia mkufuru Mungu fanya nini? Akamgeukia akamwambia, na wewe upo kwenye listi ya wanawake wapumbavu. Tupate mema kwa Bwana, tusipate na mabaya pia. Ni kana kwamba Ayubu anasema maadamu inatoka kwa Bwana, niko tayari kumeza. Haleluya, haleluya. Katika vitabu ambavyo vimeniacha hoi, naongea tu leo kama introduction, vimeniacha hoi nikivisoma, moja ni kitabu cha Ayubu. Kuna andiko moja anaongea, maana anaongea katika staili ya mashairi, anasema hata kama akiniua. Ni ukiliangalia katika lugha ya Kiebrania ni zaidi ya hata kama akiniua. Kitenzi kilichotumika kwenye Kiebrania ni kana kwamba anasema hata akiniambia niweke shingo yangu naye aweke kisu katika shingo, swali nitakalouliza, mshika kisu ni Bwana? Nikiambiwa ndio, nitamwambia songa mbele, chinja. Mwangalie jirani yako, mwambie ungeweza. Yuko level ya juu ya mahusiano na Mungu makubwa. Leo hii tuna watu wachache, akiomba mara mbili mara tatu, akiona hajajibiwa anasema ninaachana na Mungu, naenda kwa waganga.
Ayubu anasema ikatokea niambiwe weka shingo, nitaweka. Nikiambiwa unajua kuna kisu kikali shingoni, anasema sina tabu, ila tu nijibiwe swali moja, mshika kisu ni nani? Nikishaambiwa ni Bwana, aendelee kukata, sina shida. Kwa nini Ayubu huna shida? Anasema siwezi kumwacha kwa kuhofia kifo. Haleluya, haleluya. Ayubu ni kitu kingine kabisa. Ndipo nikamkuta mtu mwingine anaandika maajabu kwenye kitabu cha Mhubiri. Aliniacha hoi. Unajua kitabu cha Mhubiri na Mithali ukikisoma utulie, maana waandishi ni wengi. Lakini huyu naye akaniacha hoi. Hebu soma kidogo hapa. Sura ya pili, Mhubiri. Mhubiri sura ya pili. Ukifika hapo sema amina. Mstari wa 24. Nitakusomea tu kukuchangamsha akili. Hata chakula kinataka appetite. Ukifika hapo sema amina. Anasema sura ya pili fungu la 24. Hakuna chema kimfaacho binadamu isipokuwa kula na kunywa na kufurahia kazi yake. Ni muongo au ni mkweli? Naongea na watu au na binadamu. Kilichokutoa kule Majita mpaka ukaja hapa ni nini? Kula na kunywa, mwisho wa kunukuu. Hamna kingine. Ukatoka kule Ukerewe, Bugorora kule Nansio, ukaja hapa. Kilichokuleta hapa ni nini? Kula na kunywa basi. Wengine mko hapa mmetoka Moshi kule juu kabisa Marangu, mkaja huku. Kilichokuleta ni nini? Kula na kunywa. Kwa taarifa yako, ukikanyaga nchi yoyote, ukikosa Mchaga ondoka. Wewe ukifika tu kwenye mji ulizia kuna Wachaga hapa, ukiambiwa wapo kaa, panalipa hapa. Ila ukiwakosa ondoka, hamna hela. Anasema ni kula na kunywa, lakini sikia anasema hili nalo nimeliona kuwa latoka kwa Mungu. 25. Maana usipojaliwa na Mungu kuweza kupata chakula wala kujifurahisha. Yaani kwa lugha rahisi, ukiona umekula, ukiona umefurahi, jua hayo ni majaliwa ya Mungu. Kuna watu wana pesa nyingi hivi tunavyoongea, lakini hawezi kula chakula. Ana uwezo wa kula chakula anachokitaka, akiagiza chochote. Akitaka nyama choma anaweza akaagiza, akitaka kuku wa kuchoma anaweza akaagiza. Lakini hivi tunavyoongea, huyo mtu mwenye uwezo wa namna hii yuko ICU, anakula kwa mipira. Ukiona umekaa chini unakula ugali wako na dagaa, acha malalamishi, mtukuze Mungu. Eti vipi unaendeleaje? Niko vizuri. Maisha yakoje? Tunapambana. Mtu akimwambia naona siku hizi mambo yako yako sawa sawa, ugali na dagaa. Kuna ambaye sasa hivi anatamani ugali na dagaa hawezi kupata. Wakati mwingine nawaambia watu tuamke usingizini, tumtukuze huyu Mungu. Ametupa neema kubwa, ni kwa sababu hatujui tu. Hapa tulipo sasa hivi hapa, oxygen iko hapa, inazunguka hapa na tunaivuta vizuri kabisa. Lakini kuna mwenzetu akiletwa hapa hawezi kuitumia mpaka awekewe mashine. Wewe ulimpa nini Mungu ili leo uweze kupumua hapa vizuri namna hii? Ni majaliwa ya Mungu. Tatizo ni kwamba kuna wakati kiburi cha kibinadamu kinaota, tunajisahau. Tunasahau kwamba haya ni majaliwa. Nenda sura inayofuata kwenye kitabu cha Mhubiri hicho hicho, uone makusudi ya Mungu. Sura ya 3, ukifika hapo sema amina. Kila kitu, fungu la kwanza pale, kila kitu kina majira yake, kila jambo duniani lina wakati wake. Fungu la pili, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna kilichopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kuponya, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Fungu la 5, Wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe pamoja, wakati wa kukumbatia na wakati wa kuacha kukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuhifadhi na wakati wa kutupa. Niangalie sasa, Biblia yangu nimeiweka hapa, na wewe funga ya kwako. Tusikilizane, tumalize hili zoezi. Haleluya. Umewahi kupoteza? Nipungie mkono kama umewahi kupoteza. Ukipoteza jua ni wakati wake umefika. Usijipe msongo. Mtu unawaza. Na ndugu zangu niwaambieni, ukiwa na msongo, kama ungelijua madhara ya msongo na woga, usingeruhusu kwenye maisha yako. Kitendo cha msongo kuingia tu, inazalishwa homoni inaitwa cortisol hormone. Ile homoni ni homoni ya kukimbia au kupambana. Mara inapozalishwa tu, mwili ukisense cortisol imezalishwa, mwili unasema kuna adui yupo, tumshambulie. Hivyo kinga zote za mwili zinapelekwa sehemu moja ya kupiga adui ambaye hayupo. Ndio maana unasikia wataalamu wa afya wanasema ukiwa na msongo unashusha kinga. Ina maana zinakusanywa, zinapelekwa zote eneo moja, na maeneo ambayo zinapelekwa ni maeneo ambayo yatakusaidia kukimbia. Kwa hiyo zote zinapelekwa miguuni. Kwa hiyo kama kuna typhoid kwenye tumbo, anaendelea kutafuna, maana kinga zimeondolewa. Usiruhusu msongo katika maisha yako. Wewe upo Kariakoo, umepoteza pochi Kariakoo, unarudi kuitafuta. Kuna saa nikiongea haya mambo watu wanasema huyu mchungaji anaongea tu, hajawahi kupitia. Niliwahi kuita mtu anichimbie kisima shambani, tukapiga mahesabu milioni 8. Akafanya kazi vizuri, akamaliza, akanikabidhi ile kazi. Nilitumia kwa muda wa miezi 3 au 6, haikufika. Kikajifukia mita 80, kikajifukia karibia mita 40. Tulipokuja kupima udongo uliodondoka ukafukia ile pampu mita 40. Mtaalamu aliyepima anakuja kuniambia, anasema mchungaji, iko hivi, ilitakiwa huyu bwana akuwekee bomba mpaka chini kabisa kwa sababu ya udongo ulivyo. Nikasema aliniambia ameweka. Akasema kama alikuambia amekudanganya, alikudanganya na bomba hii iliyoko hapa juu ambayo ndio ameweka, na bomba aliyoweka huyu bwana haizidi mita, zikienda nyingi sana ni 20. Kwa hiyo kwenda chini kote hakuweka. Maji yalivyokuwa yanapanda yanakula udongo wa pembeni, yanafukia. Ndiyo maana tukijaribu kutoa pampu yako, trekta tunafunga kabisa ili ivute trekta mpaka inazunguka tairi inachimba kabisa. Hizo ni tani nyingi, haiwezi. Akashika kichwa akasema, mtu wa Mungu, milioni 8 zimeenda. Nikamwambia usishike kichwa. Sasa wewe mwenye shida ambaye nakuhurumia, mbona unasema alafu uko kawaida? Nikamwambia niko kawaida kwa sababu zifuatazo. Ya kwanza, Mungu alijua natapeliwa, akanyamaza. Habari ya kwako. Alijua. Na yeye ana akili kuliko mimi, anaona mbali kuliko mimi. Nikamwambia yule bwana, jambo la pili, nikianza kuhuzunika sasa hivi napata milioni 8. Kwa hiyo mchungaji, umeamuaje? Nikamwambia nimeamua kutulia, nitachimba kingine kwa wakati wa Bwana. Mwisho wa kunukuu. Nikakaa, tukatoka shambani tukarudi mjini. Baada ya kama wiki 3, yule bwana akanipigia tena, alienda kunipimia, akanipigia tena. Kuona simu yake, bwana kulikoni? Akaniambia ninakufikiria leo ni wiki ya 3 sijamaliza. Ehe, unawaza nini? Mtu apoteze milioni 8 alafu yuko hivyo kama wewe. Naomba uniambie akaunti yako ina ngapi? Nikamwambia ya duniani mpaka hivi ninavyoongea na wewe, CRDB ya duniani na shilingi 60,000. M-Pesa nina 150,000. Sasa nikamwambia ya huko haiishiwi, yenyewe ipo tu.
Umejipa misongo na vitu ambavyo hukupaswa kuwa na msongo navyo. Unaogopa mpaka kuingia kazini asubuhi, maana walikusema. Unawaza sasa nikiingia pale watanisemaje? Ukiwaza unarudisha maneno waliokusema. Stress, umekuwa na msongo, cortisol inapanda, alafu kinga zinashuka, mafua yanaanza kukupiga, kila aina kitu kinakuja. Ukishapiga chafya ya kwanza, ya pili, hata kama ni viral infection ya kawaida, kahoma kakipanda, maana una msongo, unaongeza msongo wa pili, au ni hii. Hata kama ni hiyo, inakuhusu nini? Mungu atusaidie sana. Kila kitu kina makusudi, kila kitu cha msingi, kila tukio ambalo linakupata maishani, kabla ya kupanic, muulize Mungu, unahitaji nijifunze nini? Haleluya. Hata yule mtoto wako ambaye ni mkorofi umeshindwa kumsaidia, acha kutamka laana. Usijaribu kutamka laana kwa mtoto. Kaa chini, mwambie Mungu, huyu naye ni mtoto, ni mgumu, hata Mungu unajua nimeshindwa kuelewa, nafanyaje? Nifundishe hapa, unataka nijifunze nini? Mmesoma kwenye lesoni, mmeona maisha ya Yusufu, tumejifunza hapa kwa kina. Kijana mdogo mcha Mungu, ana misimamo ya kidini mizuri, amefundishwa vizuri, lakini leo ndugu zake wanamuuza. Hakuna kitu kigumu kama kuuzwa na ndugu zako. Siwezi kusema kila kitu mimbarani, nakutana na mengi kabisa, mengi kabisa ambayo unayatazama mpaka unasema hivi, hii ni sawa sawa. Unakutana na mtu kabisa kabisa, anakuletea mtu anakuambia nimeleta huyu hapa umuombee. Unaomba, mnaomba siku 3, 4, 5. Baadaye anakuja tena kwambia mchungaji, kuna kitu nataka nikwambie. Ehe, sema. Watu wote waondoke. Wanaondoka, mnabaki wawili. Anakuambia nataka nikwambie ukweli ili ikiwezekana mdogo wangu apone. Sawa, niambie. Anasema nisikufiche mtu wa Mungu, nilienda kutafuta hela mahali, nikaambiwa mdogo wangu ana nyota nzuri, nikaambiwa nipeleke kofia yake, nikaipeleka, nikapeleka sijui na nini, nikapeleka vyote, wakafanya dawa, wakaniambia ikifika saa 9 ataanguka, na saa 9 alianguka. Sasa kwani unaleta nimuombee na unajua mambo uliyofanya? Anasema nateseka moyoni, kama kuna njia ambayo Mungu anaweza akafanya amponye, amponye, maana sioni maana ya kuwa na mali ili hali mdogo wangu anateseka. Na unamtazama yule mdogo unasema akifunguka ajue kaka yake ndiye aliyefanya haya. Mungu atusaidie sana. Usione kwamba haya mambo tunayoongea hayapo, yapo, ila nahitaji kukuambia aliye upande wetu ana nguvu kuliko wao. Nyi hamkumuona Mungu siku tunaanza kambi hapa akatufanyia ishara ya ajabu. Muda tuliopanga sisi tunapokelewa, Mungu akasema nitawashushia mvua ambayo msimu hata kama sio wake, ya dakika chache. Tumekaa pale magoti, naambia sasa si umwambie huyu Mungu aikatishe. Nikamwambia hii ilikuwa ni ya muda huu, haiji tena mpaka tumalize kambi. Hii tu kuna kitu Mungu alikuwa anafanya hapa, anatangaza kitu katika ulimwengu wa roho na amekitangaza. Kuna watu wamefunguliwa hapa kuliko unavyofikiria wewe. Hatuna muda wa kuambia watu ushuhuda. Ni vitu vya ajabu ukivisikia mpaka mwili unasisimka, unasema huyu Mungu tutakutolea sadaka gani kwa miujiza mikubwa uliyofanya hapa? Haleluya. Kila kitu kina makusudi, kila kitu kuna funzo. Yusufu anaenda, Mungu anatenda muujiza, anauzwa kama mtumwa. Ni sawa na wewe ushushwe cheo pale ofisini. Usilalamike, baba yako ameona yote hayo. Anakwenda kuuzwa Yusufu, anauzwa kama mtumwa. Badala ya kununuliwa na mtu mwingine, ananunuliwa na Potifa, Mkuu wa kikosi cha ulinzi cha mfalme. Huoni muujiza hapo? Angeweza kununuliwa na jamaa mwingine tu korofi katili kule, lakini Potifa anapokuja, Roho wa Mungu anamuongoza, sema nunua huyu hapa, nunua. Anakuja anamnunua, anampeleka nyumbani kwake, akimwachia majukumu. Anashangaa jamaa akifanya majukumu ni ziada. Anashangaa akimwambia kaangalie hiki, kila kitu ni baraka. Potifa akashtuka akasema huyo mtu niliye naye si wa kawaida. Akamwambia Yusufu, njoo, nimekuachia kila kitu kwenye nyumba yangu, utasimamia wewe kila kitu. Biblia inasema yalitendeka hayo kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Na mama anakuja anamdanganya, anamwambia Yusufu, lala nami. Yusufu anagoma mara ya kwanza, ya pili anagoma. Mama anasubiri mazingira yakiwa mazuri, anamuita ndani. Yusufu anakataa, anakimbia, koti lake linabaki kule. Linapobaki mama anapiga kelele, amenibaka. Yusufu anakataa, mimi sijabaka, alikuwa analazimisha nikakataa. Anaambia acha ujanja bwana mdogo, hili koti lako liliingiaje chumbani? Nisikilize nikwambie, kuna watu walikamatwa kwenye mazingira ambayo hawana makosa. Mazingira yanawahukumu, lakini Mungu anawaweka huru. Hawataweza kujitetea mbele za watu, ni mpaka siku Bwana atakaposimama na kusema huyu mlimuonea. Maana mazingira yanamkamata kabisa. Ngoja uone muujiza unaotokea. Ni askari gani ambaye ana houseboy nyumbani kwake aje aambiwe houseboy amejaribu kumbaka mkewe? Ni askari gani mwenye bunduki za kutosha na ujuzi ambaye atamwacha houseboy? Akiuliza anasema alikuwa ameshika silaha akawa ananitishia, nikaamua kuokoa. Kumbuka yeye ndiye mkuu wa kikosi cha mfalme. Kuna kesi hapo? Naongea na watu wa binadamu. Kuna kesi hapo? Imeisha. Huwezi kuelewa. Mimi na jamaa yangu alikamatwa ugoni ndani, hakufanyiwa kitu, aliumwa kwa kihoro. Huwezi kuelewa kihoro. Kamatwa ndani kabisa, rafiki kabisa, akamtazama, alo, ni wewe? Asema ni basi ndugu yangu yaishe, kama ni wewe yaishe. Alo, hunipigi hata kidogo, yaishe. Na wanasalimiana kabisa bwana. Akisubiri atasema kitu, hakuna. Atapeleka baraza la kanisa, hakuna. Ataripoti popote, hakuna. Kimya. Ndume ikaanza kuumwa, anakonda. Tunaenda Muhimbili, bwana vipi? Ananiambia nisikudanganye, anayeniua ni fulani. Anakuuaje? Ha? Nikuulize kitu mchungaji, hata kama ni wewe, kuna mtu anakamatwa ugoni aachwe. Kwani ilikuwa kuwaje? Asema nimekamatwa na jamaa akaniacha. Lazima kuna kitu anafanya huyu, na ndicho kinanitesa hapa. Kweli Potifa anakamata Yusufu, anasema funga. Angesema nyonga, na amri ingefanya nini? Ingesikilizwa. Nataka umuone Mungu hata wakati wa changamoto zako. Kule Bugema mchungaji mmoja akaugua jipu kubwa Mzambia. Tumeenda kumuona pale, jamaa yuko hoi. Tumekaribia na mitihani. Namwambia mchungaji pole, anacheka, anasema namshukuru Mungu kunipa jipu. Wewe, majipu nao yanaombwa. Ni jipu. Unajua kuna majipu limekula mpaka unaona kule ndani kabisa. Wakati ule utambi unatolewa, unaona kule ndani kabisa. Namhurumia wakati anasafishwa, pole. Baada ya hapo maumivu ni makali, yamepungua sasa, amechomwa sindano ya maumivu. Anasema namshukuru Mungu sana kunipa jipu. Na hilo jipu limekaa pabaya. Kila saa inabidi ulale hivi. Baadaye nikamwambia pastor, mimi sijakuelewa. Hebu nieleweshe. Unamshukuruje Mungu kukupa jipu? Anasema iko hivi. Hili jipu lingetokea kwenye ini, ningekuwa wapi leo? Hili jipu lingetokea kwenye ubongo, Ningekuwa wapi leo? Lakini Bwana wa majeshi amelihamisha huko akalileta hapa. Atukuzwe Mungu. Hii roho, nikasema hii roho nayo sina hii. Hii ni ya ziada hii. Unajua hiki kinachoongea, kuna mtu kinamhusu hapa na kuna mtu kuna jaribu liko mbele. Bwana anakuandaa sasa hivi kulishinda. Hivi tunavyoongea hapa. Kuna siku utanitumia message sema, mchungaji, siku ile unahubiri pale nilikuwa sikuelewi, lakini nimepita kwenye jaribu kwa ushindi nilivyokumbuka yale maneno ya siku ile. Anaingia gerezani. Biblia inasema hata huko gerezani Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana, nilitaraji Mungu unitetee nisiende gerezani. Mungu anakuambia, staili yangu ya utendaji huwezi kuijua. Kuna saa ninakusindikiza mpaka gerezani. Hapa naongea na mtu ambaye kuna shida ilikuja, uliomba na kufunga lakini hukuona matokeo. Sio kwamba Bwana alikuacha, Bwana alikuwa pamoja na wewe huko huko. Haleluya. Haleluya. Juzi kwenye makambi ambayo tumetoka hapo kama mama mmoja amekataliwa kwenda kwenye ibada kabisa kabisa, lakini akakazana sema mimi nitaenda, mimi nitaenda. Siku hiyo akaja pale. Alipokuja akasema, mchungaji, nimekuja tu hapa lakini nikirudi ni kipigo. Sasa unasemaje? Nimekuja uombe ili huyu Mungu uliyemsema hapa atende muujiza, huyu mwanaume asinipige, na kama akinipiga mikono igande juu. Nikamwambia sikiliza, tutaomba. Bwana aweza kutenda yote uliyoyasema, ila aweza kuachia pia upigwe. Mtu wa Mungu, nimekuja uombe kabisa, unaweka tena na hicho cha ziada. Nikamwambia huyu Mungu ni complicated kuliko unavyofikiria. Kuna saa unaweza ukamuomba mvua akaleta jua. Sasa unasemaje? Nikamwambia tuombe, nimekwambia aweza kutenda, ila pia ukipigwa usije ukasema amekuacha. Yule mama aliondoka amenyong'onyea. Na ninakwambia hivi kwa sababu jana amenipigia simu ya ajabu. Ameenda akakung'utwa. Pigwa kabisa. Akapigwa, akapigwa kweli kweli. Na kuna wanaume wanajua kupiga. Sasa baada ya pale hakunitafuta tena, maana ameona huyu Mungu wangu hamfai. Jana ndipo ananitafuta. Jana tumeongea vizuri. Na hapa ninaongea mimi nina sera moja, siongei ushuhuda wa mtu bila kumuomba ruhusa. Kwa hiyo tulimaliza ruhusa vizuri kabisa, kwa sababu hata hivi ninavyoongea yeye na mumewe wako humu kwenye huu mkutano hapa sasa hivi. Haleluya. Jana ananiambia huyu jamaa anasema anataka aje huku. Nikamwambia huku ni mbali. Anasema hivi tunavyoongea tuko njiani. Nini kimetokea? Anasema siku ile nilipigwa makofi kama mtoto na niliyahesabu 6. Nikamwambia mshukuru Mungu ulipigwa 6, maana 6 ni namba ya kibinadamu.